Mama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Benita Lucas kutoka Dodoma.
Wewe umekuja hapa kwenye mlima ukiwa na shida gani? Na baada ya baba nabii kuachilia upako wa uponyaji, nini kimetokea kwako?
Namshukuru Mungu, wewe nilikuwa na tatizo la tumbo la miaka 19. Tangu nilipopata mtoto, bahati mbaya hilo tatizo ndio likaingiliwa. Nikahangaika kwa waganga kienyeji, nikahangaika hospitali, lakini tatizo likawa bado linaendelea. Lakini baada ya kusikia kwenye redio kuwa kuna nabii anaponya, nikaanza kuwafuatilia, nikawapigia simu, wakaniambia njoo tarehe 3 kuna kongamano. Nikapigania, nikamwomba Mungu kila siku anipe nauli ili nifike hapa. Na kweli Mungu akanipa kibali nikafika maeneo haya. Tangu jana nilivyofika ndio mara yangu ya kwanza, lakini baada ya kufika hapa Mungu amefanya miujiza. Namshukuru sana Baba kwa kile alichokifanya kuanzia jana mpaka leo hii. Najisikia maumivu ya tumbo yamepungua.
Hayapo, umepona.
Hayapo, nimepona.
Hongera.
Asante, haleluya.
Kuna mtu unajua na matatizo ya tumbo kama wewe, unaambia nini?
Nawaambia Mungu yupo na Nabii Joshua yupo, anaweza. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye kongamano lililokuja, waje na wao wafanikiwe kama mimi nilivyofanikiwa.
Amina. Hongera sana, Mungu akutunzie uponyaji wako.